Anaweza katia mbili peke yake. Dube tu peke yake mbili. Bado Pacome, bado Azizi.
Nafasi za wazi anapata lakini anakosa.
Si chances zinatengenezwa zile nafasi za wazi, fikiri unazipata bure kwa sababu watu wanatengeneza chance. Ndio maana tunapata nafasi za wazi. Bila kutengeneza chance huwezi kupata nafasi za wazi. Utapataje nafasi wakati timu yako haitengenezi nafasi? Ndio maana tunatengeneza nafasi, ndio maana Dube nyingine anakosa, nyingine anafunga. Na ndio mpira ulivyo.
Clement Mzize top scorer mpaka sasa.
Clement Mzize ana goli 9. Clement Mzize tumegaili kumuuza bilioni 3. Tunataka tumuuze bilioni 7 Ulaya. Man City washafika, wanamtaka Clement Walidi Mzize kwa bilioni 7 na ndo tunamuuza kwa bilioni 7.
Man City akina Haaland.
Man City sasa hivi wanamtaka. Yeah, unajua sasa hivi kiwango cha Haaland na Mzize kipo juu sana kwa Mzize. Haaland unaweza kumweka benchi pale Man City.
Kwa Mzize.
Kwa Mzize, Mzize anaweza kucheza hata Barcelona.
Hata winga moja anaweza kacheza.
Mzize huyu hapo unavyomuona.
Akamweka Lamine Yamal nje.
Swala la kuachwa kwa Ramovic, swala la kuachwa kwa Ramovic unazungumza.
Awachia vyombo.
Ramovic mwache aondoke. Hata sisi tulioa unaweza kuacha mke mmoja ukamleta mke mwingine. Sawa, kama mke anakuchanganya mwache aondoke.
Na maisha yakaendelea.
Umeona?
Baadhi ya wachambuzi wanakuambia hawakumbuki timu gani imebadilisha makocha watatu kwenye msimu mmoja wakachukua ubingwa. Hii yenyewe haiwaogopeshi.
Hawakumbuki wao sawa, kwa sababu wao Simba walibadilishaga makocha msimu uliopita na hawajachukua ubingwa.
Wataona.
Wasitufananishe na sisi. Haya, sisi leo tumecheza na kocha mwingine tumefunga goli 6. Sasa ndo mfano wetu, mfano huu hapa. Sisi tumemwacha Ramovic, tumeleta kifaa kingine kipo hapo. Sasa sisi ndo tunavyotaka hivyo.
Anasema mmeongoza hawajacheza wenyewe.
Nani wao? Kesho nimekwambiaje, kama watashinda basi refari atatoka kiwete, maana watampiga kesho hapo.
Kimbiza na wanachama.
Na wanasema maneno yao, matokeo yenu ni kama status ya WhatsApp.
Sisi tunaongoza, nisikize nikwambie.
Masaa 24 mmetoka kileleni.
Sisi ndo watu tuliochukua ili kombe mara nyingi kuliko timu yoyote duniani, NBC. Tumechukua mara ngapi? Mara 4 mfululizo.
Mfululizo.
Bana kide kimezima au muda umeisha.
Ngoja nikiwashe tena. Kimeshaniambia wakinaona aibu eti sijui wasichana wenyewe mmoja tu unaona aibu. Tuendelee. Unasemaje blaza?
Tunasema kwa namna ambavyo wanaeleza kwamba matokeo yenu ni sawa sawa na status za WhatsApp masaa 24 mmerudi imepotea hiyo.
Sasa tuangalie kesho. Tuangalie kesho. Kesho tunataka mtu ashinde goli la kihalali. Sisi kukaa kileleni muda mrefu hatushangai. Tutakaa kileleni na tutalichukua ile kombe mara 4 mfululizo. Tunataka kesho kuchezeshwa kihalali. Kuchezeshwa kihalali tutasema sawa status, lakini kama kujachezeshwa kihalali status itakufa vile vile. Lakini kama kihalali sisi tutaendelea daima mbele na tutalibeba ile kombe.
Kila mtu ashinde mechi zake.